Sofi, karibu shoga yangu, karibu kaya.
Eh, dada Maleia. Ah. Haya,
Maana mpaka niingie ndani huko kwenda kutafuta soda sio leo. Au utaisi nakuumiza roho dada?
hamna. Nakuelewa wapi moto la baba?
Sio hapo.
Ah, hamna kitu.
Usimsahau ndo alokuumba nalo Mwenyezi Mungu.
Moto la baba shoga yangu.
Nani mwenye lengo kubwa?
Yule dadangu ulipojaliwa mashallah.
Tena. Leo kikao tunajadili.
Hamna.
Ah, karibu. Familia ijambo?
Familia ijambo, sijui nyie hapa.
Mungu wote wazima. Shoga yangu, leo hujaenda kwenye marejesho?
Sijaenda dada mkubwa.
Kwani hujaenda shoga yangu?
Shoga yangu maisha sina kabisa. Yaani unajua sina maisha. Nimezunguka kila chochoro nihangaike huku huku wapi niko.
Mwenyekiti
Eh?
Mimi shinda kwa mwenyekiti. Kila siku Mama Sofia, kila siku Mama Sofia, dada kuna kipengele kama toto. Kwa mwenyekiti alivyokuwa anabwata, acha. Yaani ninachokusii usirudi nyumbani. Kapambane upambanavyo, labda saa 12 watu watakuwa hasira zao zimeshaisha. Maana sipati hata cha kusema.
Kweli dadangu mazito. Ila nitapambana kesho iwe isiwe asubuhi.
Ila ndio jitahidi.
Nitajitahidi.
Yaani jitahidi.
Ye.
Jitahidi kabisa, maana sasa utaweka kiungo.
Ndugu yangu leo nitapambana, piga ua. Kesho asubuhi.
Basi nikuhadisie. Hey. Yule mama Chali naye si unamjua?
Eh.
Hey. Kaja asubuhi asubuhi.
Kaleni, nasikia mjomba wangu kafungwa. Kakosa gani sasa? Mi sijui. Mamako atafanyaje? Mamangu kaongea na baba atamsaidia. Basi Mungu atamsaidia atatoka.
Na mimi hela.
Mama Chale wewe.
Mama Chali.
Hela ya nini?
Mwanae katoka. Ndio kwa mwanae katoka. Anataka kanunue mchele ajikusanye na hela zingine ili aje kufanyaje? Aje kuleta kanunue jogoo. Si pale kwa Bi Mwaji. Yule mama Mwajuma yule nakwambia anauza jogoo. Akasema yeye aongei naye. Sasa kama aongei naye nikalibeba hilo jukumu mimi nikaenda, mradi tu ulete hela. Oh, ukitoka kwenye vikoba niletee hela, nipigie simu, nikwambie nilipo uje uchukue hela upeleke ukachukue hilo jogoo. Nikamwambia mimi hata sishindwi kwenda kulichukua jogoo. Shoga akaniambia niende kula hilo jogoo. Sasa atakapoenda kuniambia niende nikale, nimemwambia kabisa na soda yangu iwe pembeni, uliona wakati wa kwenda kula hilo jogoo. Nitakuita
Eh, haina shida dadangu, we niite. Tutaenda kuligonga hilo jogoo.
Yaani hata aligonge peke yake. Eti wewe njoo nitakupa hadi bia unayoitaka.
Asante rafiki yangu. Sasa mimi mama ameniita, tutaonana baadaye. Aya, sawa rafiki yangu.
Kanaona mimi mshamba bia yule.
Ah, wewe hata sio mkono wa bia.
Ha. Yaani mimi nimshangaa ila nikajificha ili asijue. Nimempa ile hela ile 10,000 kwa lipa. Yule naye anajiendekeza.
Na anajiendekeza. Kwanza hata mwanao akitoka lazima unani ufanye sherehe. Tuna momba Mwenyezi Mungu, unasoma dua tu. Basi biashara imeisha.
Sema wewe. Watu wanafanya sherehe kama mtoto kafaulu kaenda chuo, ndio watu wanakuwa na heka heka dada.
Eh.
Lakini yeye
Mtoto wake ndiye jambazi lile. Sasa leo hii analifanyia sherehe, kesho tena anaenda kufanya uhalifu, anarudi tena jela, atafanya tena sherehe.
mwenzio kasema amemsingizia mwanae.
Ah.
Anasema amemsingizia. Yeye hajafanya uhalifu.
Alafu mambo ya wazazi au kutetea watoto, siku moja ataenda ataletewa jina kiroba, ataletewa, atamtia moto huko, watamtia ndani ya kiroba, mama mizigo yako hiyo hapo, unasema mwanao sio mwizi.
Tena ananiambia nilienda huko alikofungwa huko jela, anakwambia mwanangu aliniambia maneno, mimi mwenyewe nikakasirika, nikamwambia kakwambia neno gani? Eti mimi mwanaume niache nipambane mwenyewe. Sasa mwanangu kasirika hiyo.
Yule labda ana matatizo.
Mtoto wa kiume kweli kamwambia maneno ya ukweli.
Yeah.
Mtoto wa kiume anatakiwa kupambana. Lakini yule mtoto yeye kamlea kimayai mayai huko.
Na mtoto wa kiume
Sasa muache.
Basi ndio hivyo ndugu yangu. Ngoja mimi nimalizie kujisuza hivi vijombo. Nataka nikaji. Maana nimechoka leo.
Haya dada mkubwa, mimi naenda, kesho tukijaliwa tutaonana.
Haya, wasalimie watoto nyumbani.
Haya haya.
Usimsahau na shemeji.
Haya, hamna shida.
Haya.
Eh bana. Hichi kikao bana, watu tunapanga muda gani tufike, kila mtu anamjua muda, ila watu wanakuja wanajisikia. Haya, sasa huyu kaka nani brother yuko hapa? Haonekani. Ungeendelea na kikao. Yaani kama imagine mtu tumemsubiria mpaka sasa hivi hajaja. Alijua kwamba kikao tunaanza saa 3. Mpaka sasa hivi hajaja. Sasa ni mambo gani? Sasa kumsubiria mtu mmoja kwa ajili ya mambo.
Umeongea point sana ndugu yangu.
Yeah.
Mimi naona tuendelee tuna kikao, hatuwezi kumsubiria mtu muda wote. Mama, kwa heshima yako, nakuomba ufungue kikao.
Mgando mwanangu, nimekuita. Ongea na ndugu yako ambaye ni mdogo wako. Ana rafiki yake ambaye ana matukio ya ajabu na hivi kakamatwa yuko jela. Asije na yeye akakamatwa. Ongea naye ndugu yako.
Niambie shoga yangu. Hiyo sasa uniambia vipi?
Shoga yangu ninavyokuambia hapa, naenda kufuata ujola. Ujola pambe, fanya kama unauona.
Hey, nakwambia nilivyokuwa naisubiria hiyo shughuli. Kama sipo vile utaliona nitakutimbuika kuna Kigoma. Tarumbeta ipo.
Kigoma kitakuwepo. Tarumbeta litakuwepo. Muziki utakuwepo.
Usiniambie. Wewe nakwambia nitapokuwepo mtoto wa kike nitakujimengenyua mengenyua. Kwanza unanionaje?
Asante sana mama. Mkaguru.
Naam.
Mdogo wangu, shida nini? Shida nini ndugu yangu?
Shida iliyopo, yule ni rafiki yangu. Nilikuwa nafanya naye biashara Kariakoo ya kuuza viatu. Katika kufanya biashara walikuja askari walimkamata. Walivyomkamata na mimi nilikuwa sina jinsi ya kumsaidia rafiki yangu. Ndio maana nimekuja hapa kuwaita ili tufanye msaada tumsaidie yule rafiki yangu. Ni rafiki yangu, naombeni mnisaidie ndugu zangu. Atoke. Atoke.
Sawa. Lakini siku zote tunapokaa kwenye vikao ni lazima tuwe na maadili na tuwe na heshima. Lazima tuheshimu ipo. Naomba utoe kwanza kofia.
Sawa sawa,
Niwie radhi sana kakako.
Sawa.
Ndugu zangu, nadhani mmesikia mama, ndugu yangu Popo pale, sister, sidhani kama mjukuu wetu huyu anasikia. Hebu tuliangalie hili swala.
Sasa hivi jamaa.
Si huyu hapa sasa. Sasa hivi muda wote unajua kwamba sisi tuko kwenye kikao hapa, unajua muda kikao kinaanza saa 3, unakuja sasa hivi saa 5, sasa unakuja unatoka wapi sasa muda wote huu? Tunakusubiria wewe tu mtu mmoja hapa, kikao kiendelee.
Kaka, mbona unakuwa na hasira jamani?
Bana, tumekaa hapa muda mrefu, kila mtu ana kazi ya kufanya hapa.
Mimi kuna mtu alikuwa amenipigia huku, mtu alikuwa na shida naye.
Si wenyewe tunakupigia kibao.
Ndio kawaida yako. Yaani kila kikao lazima wewe uchelewe. Una matatizo gani?
Sound boy mwenyewe ananisubiria mpaka sasa hivi, sijaenda kwa sound. Sasa
Sasa mimi kilichonileta naona bora tuuze nyumba, kila mtu agawane hela yake.
Huyu anajitambua huyu?
Anajitambua wapi huyu? Ndio mliokuwa mmemsubiria kwenye kikao.
Yaani tumekaa tunamsubiria mtu, kumbe tunasubiria mtu ambaye haeleweki kweli. Mama.
Yaani hayo ndio mawazo uliokuwa umewaza. Kuuza nyumba, si ndio?
Sasa mimi sielewekije. Naona bora huyu mtoto anavyolala chini hivi, mara huyu kwenye sofa, mara huyu anajifunika godoro. Bora kila mtu tuuze, kila mtu agawane hela yake. Mimi naona bora kubaki hivi tuna nanili, tuna mara tunafagia mara nini.
Acha uongo, nani anajifunika godoro? Acha uongo. Umeshaona godoro anajifunika.
Mpaka unanichekesha.
Bwana.
Naona mimi bora tuuze tugawane, kila mtu afe na chake.
Tupo kwa ajili ya kaka yetu hapa. Toa mawazo yako ya kijinga hayo. Tupo kwa ajili ya kaka yetu.
Yaani huyu na ndio maana babake alimuona hana akili, kila kitu akakuachia wewe. Alikuwa ameona mbali marehemu baba yenu.
Jamani kaka. Kwa hiyo wewe unavyoona tunalala hapo nje, mtoto yule analala pale sebuleni. Wewe unaona ni kitu kizuri, bora tuuze nyumba, kila mtu ajenge nyumba yake, atajua mwenyewe na familia yake.
Yaani unajua mimi nilikuwa nachukulia blaza labda ubongo wake upo hivi, ubongo wake mkubwa. Yaani uko kama wasisimizi.
Kumbe ukoje?
Sasa hapo umedanganya.
Sasa hapo mimi naona bora tuuze, nimemtafuta dalali ili tuuze hii nyumba, tugawane kila mtu na chake. Au kakangu unaonaje?
Yaani wewe nahisi una shida sana. Yaani tuuze nyumba ambayo tumeachiwa urithi. Huyu mama unampeleka wapi? Wewe umechukua pesa, hautaenda kujenga huko, utaenda kufanya starehe zako. Huyu mama anaenda kukaa wapi? Hawa wajukuu anaenda kuishi wapi? Haya, huyu bado hajaolewa. Umeona?
Ameolewa huko ameachika, anaenda kukaa kwa nani?
Mama anaulizwa.
Sasa mimi kama hamkubali kuuza, mimi nauza, tunagawana hiyo hela muitaki, mimi nachukua hiyo hela naenda kula bata.
Unajua huyu mimi nitamzingua huyu, umeona?
Mwangalia anapobwabwaja. Anabwabwaja unavouza nyumba si lazima uwe na hati. Hati hata hana yule.
Hana hati. Sisi tunaamua sisi. Au nyewe mnasemaje?
Uko sahihi kaka.
Eh.
Uko sahihi kabisa.
Hawezi akauza nyumba ya babake. Au dada yangu unasemaje?
Ni kweli kabisa kaka, hata udanganyi.
Umeona? Hili swala limeisha.
Shoga yangu tutakucheza. Kama sio mimi nakwambia sio Mama Sabrina.
Mbona kazi ipo hapo shoga yangu?
Kazi ipo wapi shoga yangu? Nitacheza, nitajimwengenua. Hey.
Sasa hizo ngoma kijana chenyewe kwanza umekiona?
Kiatu kiko wapi kwanza? Hebu usiambie.
Ndio kwanza nataka niende nikafate. Na kuanzishia mada shoga yangu ushainuka tena.
Bwana una mambo meusi. Mimi najua hivyo unasema hivyo kijana chenyewe ushakuja nacho ushaniboa bwana. Hey. Ushaanza kuleta mambo meusi. Wewe leta cha kijana tukajimwengenua kwenye muziki nakwambia.
Hebu nionyeshe kwanza shoga yangu.
Wewe nisikuonyeshe hiyo nakwambia shoga yangu nitajimwengenua. Hey, mimi wewe.
Wacha
Kwanza hebu
Ah, nyie hapo mmefanya nini? Nauliza mnafanya nini? Eh? Nasikia tu huko ndani habari ya vijola vijola. Rudi hapo. Eh? Alafu sasa hivi umebadilika sana wewe.
Hapana mama.
Umebadilika sana wewe. Haukuwa hivyo zamani. Husikii, husikii, husikii. Alafu ndo anakupotosha, ndo anampotosha mwanangu.
Hamna mama, hajanipoteza chochote.
Sipendi. Au unataka nimwambie babako?
Mama, usimwambie baba chochote.
Nikaongee na babako? Maana sasa hivi umebadilika kabisa, sio kama zamani. Hiyo tabia mliokuwa nayo. Maana sasa hivi usikii, unachukua vijora unaenda kuficha machochoroni. Samahani tafadhali. Nitawatandika fimbo hizo. Usikii kabisa wewe. Naingia ndani nikitoka, huyu mpumbavu wako nisimkute hapa. Narudia tena. Naingia ndani nikitoka, huyu mpumbavu wako nisimkute hapa.
Sawa mama.